Sio wako malaika duniani wapo. Ukiwakataa kina aposto hauna cha kwako. Kuna watu wanasema saa hizi mchungaji, mimi namsubiria Mungu anitokee ndio niokoke. Sikiliza nikwambie mpendwa, hatuokoki baada ya Mungu kututokea. Kuokoka ni kurudi nyumbani kwenu. Wewe hujazaliwa uwe hivyo. Kuokoka ni kurudi nyumbani kwenu. Wanasema mwenda kwao sio mtu, sio mtoro. Unapookoka maana yake umechukua maamuzi ya kwamba ninaenda nyumbani kwetu, kama vile wana wa Israeli ambavyo walikuwa wanakaa kwa Farao, wakaamua waende nyumbani kwao kwenye nchi yao iliyojaa maziwa na asali na matunda. Sasa wewe kila siku nakaa mimi kuokoka na nataka kwanza Mungu aniamulie. Akuamulie kurudi nyumbani. Tena nikwambie, kama haujaokoka lazima shetani anakutumia. Akukungite ni ngoja, akukuendesha kuperichisa. Unaweza ukalala usiku, atakuzungusha boda nzima kwa miguu, tena utatembea mitaa yote. Kuna watu wengine wameacha hata kulala kwenye vitanda vya juu, wanalala tu utandika virago, kwa sababu kila kilala kwenye kitanda anaota anakimbizwa na lijoka mkuu. Unamuuliza wewe kona kakona. Kila unapolala unashangaa, yani unakimbizwa, unakimbizwa, unakimbizwa. Kuomba hauwezi kwa sababu Yesu hana. Mimi nakwambiaga, mchawi akija kwangu akinigusa kidogo tu nitaomba mpaka asubuhi. Yaani nampiga yeye aliyekuja, namfuata na yule aliyemtuma, naye naenda kupiga. Ndio maana tunawapiga mpaka wanakosana kwenye ulimwengu, wanasema waruka kofiki. Wewe ukisikia bunda analia, my God, umusukutango notoro. Yaani leo iko vibaya. Wenzako ukisikia bundi, si bundi ni ndege, unachukua mawe, simama hapo. Kuna mtu mmoja nikuta eti yupo kukemea bundi. Kwa jina nikemee kinachoonekana, tunakemea visivyoonekana. Kinachoonekana cha mawe, simama hapo hapo bundi wewe. Simama hapo hapo nikufanye moja. Unajua ukiishi maisha ya bila Yesu utaishi duniani kama mkimbizi. Sina cha kukulingishia, hata kama nimesoma shule, elimu yangu si chochote. Ninakulingishia Yesu, ninakulingishia Yesu, ninakulingishia Yesu, ninakulingishia Yesu, ninakulingishia Yesu. Wewe wakati mwingine unakaa unajiangalia, mbona mimi niko hivi? Nilikwambia jana nikasema hivi, wewe ndio unayejijua na mabaya yako. Yesu anajua ukija kwake namna atakavyokutengeneza, namna atakavyokupuruni, namna atakavyokufanya. Nakwambia wote unaoona wameokoka, wakikuletea shuhuda zao utaona wewe ulikuwa nafuu. Wakikwambia uliokuwa anafanya utasema hiyo mimi nilikuwa sijafika kote. Mpendwa, kabla hujafa tengeneza maisha yako kabla hujaondoka. Watu wengi wanasema mimi nataka nikazikwe tu vizuri, waje. Mimi nakwambia kuzikwa hakuamui utakakolala milele. Saizi watu wanatunga tu maneno rest in peace. Hakuna rest in peace kama huna mfalme wa peace duniani, kwa sababu lazima uwe na mfalme wa amani ili unapoenda kulala ukalale kwa amani. Hawezi wakakwambia nenda ukalale mahali pema peponi, wakati uliko kuna shinda ni mahali pabaya duniani. Mahali pabaya duniani jumulisha mahali pabaya peponi, mahali pema duniani na mahali pema peponi. Wewe unafikiri wachungaji watakuja kusaidia? Saa hizi kila mtu akifa wanamzika Kikristo. Watu ikiitwa miziki kama ikipigwa watu, yaani ule mziki ulikuwa mzuri, vyombo siri. Mwenzake akiwa kule anasema wewe hiyo miziki punguza hizo nyimbo za dini. Mipepo inamuuliza kuiputano kuiputa. Yaani mekasika sema wanakupigia nyimbo za dini wewe kuiputano kuiputa huo. Na kanisani ulikuwa unaenda wewe. Zamani mtu akifa wa mangoma alikuwa analeta mangoma. Sasa hizi watu wanagoma hawayataki. Kaniitia mchungaji wakati umezidiwa.